It's all about grand finale ya Miss Tanga 2019 ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Reporting live kutoka Tanga Beach, Tanga, Tanzania. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter akitaka kuhakikishia nitakupa hizo details zote kuhusiana na finali ya Miss Tanga 2019. Maeneo husika ni Tanga Beach kama ambavyo unaona uhalisia wa nyuma, watu wanaingia. Kwa ambao uko nyumbani sahihi, basi make sure unafanya hivyo, unakuja hapa kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea, kuweza kutambua ni nani ambaye ataibuka mshindi nambari 1. Kumbuka leo anatafuta watu wawili, Miss Tanga 2019, lakini pia leo atatafutwa Miss Talent 2019. Kana Thinkers TV kuweza kupata hizo details zote, kufahamu hayo yote kupitia Thinkers TV. Behind the camera anaitwa Kels kukuhakikishia tunakupatia details zote. Red carpet ya Miss Tanga 2019, urembo ni heshima, inazidi kung'ara kutokea Love City. Reporting live kulia kwangu ni naye dada mama ambaye kwa ukubwa ana influence kubwa sana kwa vijana, haswa kwa wakike, anaitwa Maimartha. Karibu sana Tanga.
Asante sana, nashukuru.
Umekuwa ni mmoja wa watu ambaye wanapenda sana maendeleo hasa kwa kina dada. Leo umekuja Miss Tanga 2019. Umekuja Tanga kuwa ni mmoja wa watu ambao watashika kipaza pale. Unategemea kuona kitu gani kwa wanatanga, kuona kwa Miss kwa ujumla?
Vipaji ya nategemea kuona kati ya warembo ambao tuko nao pale, mmoja atoe taji la Miss Tanga akaiwakilisha vizuri Tanga ya kwa Tanzania. Na pia zipo fursa nyingi ukiwa Miss Tanga, zipo fursa nyingi ya kuna vivutio vingi Tanga, kuna mengi mazuri Tanga ya, kwa hiyo tunaamini atakuwa balozi mzuri sana.
Kuna watu wanasema urembo ni vitu ambavyo si sahihi, urembo si heshima, lakini wewe mwenyewe still bado ni mrembo. Lakini kuna watu ambao wanafikiria hasi kuhusiana na masuala ya urembo. Kuna wazazi ambao wanadiriki kukataza hata wazazi wao wasishiriki masuala ya raba ya urembo kutokana na vile ambao wao wanaelewa. Unawaambia nini aina ya wazazi hawa kupitia Thinkers TV leo hii wanakusikiliza, wanakutazama?
Urembo ndio maisha halisia. Ya, tunaona viongozi wetu hata wa serikali wanasema tuwe wasafi. Usafi wa uwanja, wa nyumba, wa choo ni kiashiria cha urembo. Na unaambiwa ili ufanye vyote hivyo lazima na wewe pia uwe msafi. Kwa hiyo huo ndio urembo. Na wako watu ambao wako kwenye ndoa zao bila kuwa mtanashati ndoa inavunjika babu. Yaani asikwambie mtu kwenye uchumba bila kuwa mtanashati, yani hawezi kufika mbali. Kwa hiyo urembo ni ishara ya kwamba wewe unakuwa. Wanasema pia urembo pia ni unadhifu. Unadhifu pia unaficha umaskini.
Asante, karibu Tanga, lakini pia umependeza.
Asante.
Red carpet ya Miss Tanga 2019 kutokea Tanga Beach inazidi kung'ara. Kulia kwangu ninaye Chuchu Hans, muandaaji wa mashindano haya, na alikuwa pia Miss 2005. Chuchu, hongera kwa kutimiza siku ya leo kuhakikisha imetimia, japo hatukupata mshindi. Hongera kwa hilo.
Asante sana, ni ndoto yangu, nilikuwa natamani sana na mimi siku moja nije kuweza kuandaa Miss Tanga, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia na nimeweza kutimiza ndoto yangu ya kuweza kuandaa mashindano ya Miss Tanga. Kwa hiyo nashukuru sana.
Lakini bado tunakuja kwenye swala la zawadi. Leo Miss Tanga mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda kuna kitu gani kikubwa ambacho anakipata?
Mshindi wa kwanza atapata 1,500,000 pamoja na safari ya kwenda South Africa, kufanya shopping, kujiandaa kwa ajili ya Miss Kanda. Yes, na mshindi wa pili atapata 1,000,000, mshindi wa tatu atapata 700,000.
Hongera, lakini umependeza pia.
Asante.
Mshindi wa Miss Talent mwaka 2019.
Aye.
Mshindi wetu tulimpata ni mshiriki namba 13 Sakina Hambo.
Sakina.
Mshindi wa Miss Talent, Miss Tanga 2019 kwa mujibu wa vigezo makini vya kambini na vya tukio kwa ujumla katika siku ya leo. Oh yeah.
Miss Tanga 2019, urembo ni heshima, chombo ya fundi.
Yes. Namuomba ya
The winner is number 7, Clarissa Namoyo.
And